Haya hapa ni maneno ambayo ameandika Mwijaku. Najua Mwijaku mara nyingi sana huwa anakuwa ni kama adui wa Diamond Platnumz, lakini at the same time anakuwa ni mtu ambaye anasapoti sana muziki wa Diamond Platnumz. Lakini watu wengi wanasema Mwijaku yani kiuhalisia ni shabiki mkubwa sana wa Diamond Platnumz, ila tu anatafuta kiki kwa kujidai kwamba hapendi kuona mafanikio ya Diamond Platnumz. Sasa leo hii kuna story kubwa sana Instagram kuhusiana na Chris Brown kuonekana kucheza wimbo wa KOMASAVA wa Diamond Platnumz, na watu wengi wamefurahishwa sana na jambo hilo, akina Baba Levo, akina Mashalavu na watu wengi, akina Mbosso, na moja kwa moja watu wengi walikuwa wanasubiri kuona Mwijaku watasemaje, kwa sababu mara nyingi sana Mwijaku ni kama anakuwa hataki kuona mafanikio ya Diamond Platnumz, lakini watu wengi wanasema huyu ni shabiki ambaye kiukweli anajificha. Sasa leo hii kupitia Instagram ya Mwijaku asubuhi kabisa ameposti hii hapa video, na haya ndio maneno ambayo Mwijaku ameweza kuandika moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram. Amesema pressure imenipanda na nilikuwa na hakiki, je, ni kweli ukurasa wa Chris Brown umeposti? Na ni kweli ameposti Chris Brown mwenyewe huko TikTok, lakini inasemekana kwamba Chris amehakiwa hii akaunti yake. Hilo ndio jambo ambalo Mwijaku ameweza kuandika, na hapa moja kwa moja ameandika akitania, lakini moja kwa moja Mwijaku mwenyewe ameshuhudia kwamba kweli Chris Brown akicheza wimbo wa Diamond Platnumz. Na hapa baadaye tena ameonekana akiposti picha ya msanii Diamond Platnumz, amemshika mkono na ameandika maneno yafuatayo na amemtumia ujumbe huu hapa Diamond Platnumz. Amesema kupitia hii hapa picha, unakumbuka nilichokuambia hapa juzi tu msanii Diamond Platnumz, na leo unaona imewezekana kwa Chris Brown. Sasa fanya juu chini uweze ukafanya ngoma au uweze ukafanya Jay-Z au uweze kucheza ngoma yako, hapo utakuwa umewini sana. Good job Simba. Hilo ndio jambo ambalo moja kwa moja ameandika Mwijaku na amempongeza sana Diamond Platnumz. Amesema umefanya kazi nzuri na umejitahidi sana kufanya hadi Chris Brown leo hatimaye anasikiliza ngoma zako na anacheza ngoma yako. Hili ni jambo zuri sana kwa Diamond Platnumz. Kiukweli leo Instagram imechafuka na kila story ni kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Chris Brown kucheza wimbo huu wa KOMASAVA. Basi nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Hapo chini tukutane kwa pamoja na utaweza kuandika comment yako yoyote kuhusiana na jambo hili la Mwijaku kumnyoshea mikono Diamond Platnumz baada tu ya Chris Brown kuonekana akicheza wimbo wa Diamond Platnumz. Asante sana na nikutakia siku njema.